Na watu wanasema sijui alichofeli Yanga, amna. Unajua binadamu faza, kila mmoja kocha. Mimi naamini Bui kilichomfelisha, kila mmoja kiongozi anakuja na mfumo wake. Mara huu kocha anaweza akaja, bwana mimi mfumo wa huyu mimi sijauelewa, mfumo huyu mimi sijauelewa. Basi hicho ndo kasoro yake, lakini hana kusema ndo haja perform vizuri, mfano Yanga au timu haiwezi, mfano hamna. Mimi naamini ilikuwa mfumo tu, mfano wa kocha haujaendana naye basi, lakini si kama hana kipaji au mfano kipaji kidogo, hamna. Abdulaziz ni mchezaji mkubwa sana na timu yetu ya Tanzania tunamtegemea na taifa Zanzibar. Kwa hiyo changamoto za maisha kwa zinatokezea kwa mchezaji. Mechi ya kumshauri aachane na mambo mengine, acheze mpira tu, asisikilize watu. Naamini kama kweli Mungu atamsaidia na bado bidii yake ipo na namuona bidii yake inavyoendelea, naamini atarudi kwenye hali yake na ataendelea. Binadamu ukipata matatizo inakuwa hajui mwenzake kinachomkuta nini, lakini mwenzetu tulikuwa anaumwa, ni matatizo binafsi, ni matatizo makubwa si madogo, lakini naamini sasa hivi kwa uwezo wa Mungu, ndio maana mpaka sasa hivi hajapata timu, lakini naamini sasa hivi ana kisharudi hali yake na sasa hivi anapambana, kishaingia kwenye mfumo, ishaanza mazoezi, na naamini muda wowote sasa hivi utamuona kwenye pitch.